Hivi mimi nashangaa kwa kweli, kwa nini mwanadamu hapendi kuelezwa ubaya anaofanya? Jambo hili hata mimi lilikuwa linanikuta sana, kwa sipendi kabisa mimi kuelezwa ubaya wangu naofanya, lakini baada ya kuelezwa huo ubaya ndio ulionifanya nibadilike. Sasa hivi utaangalia hata kwenye ndoa yangu, tumekaa vizuri, tunaongea vizuri, tunafurahiana. Wakati mwanzoni kwa sipendi kabisa mimi nionekane nikiwa na ubaya, lakini kwa nini roho hii utaikuta mashuleni, utaikuta kwenye mamlaka, utakuta kwenye maaskari, utakuta wenye mamlaka serikalini. Hutaki kabisa kwamba ukigusa ilo eneo basi hao watu wataanza vita na wewe. Lakini kusudi ni kwamba uweze kujua kosa lako na uache. Utafurahiwa hapa na wanadamu, lakini utafurahiwa tena na Mungu aliyekuumba. Namna hiyo nafanyika ni maudhi mahali pote. Mungu tu aweze kutusaidia na kujua. Wewe unayenisikiliza, hebu tambua kwamba kujua kosa lako ndio mwanzo wa wema wako, kama Mungu ambavyo yeye alikupenda akakutunza na akakusudia.